Katika uzinduzi wa ofisi ya wazee iliyofanyika leo tarehe 14 mwezi wa 8 2025 katika kata ya Mandewa, mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Singida amewataka wazee hao kuhakikisha wanasimamia maadili ya Kitanzania ikiwemo kuzuia wadada wanaojiuza pamoja na wanaume wanaoingiliana kinyume na maumbile.
Ambaye imeathirika kwenye mambo ya ushoga, yani wanaume kulawitiwa na Mandewa ipo, yani wanaume kujiuza na Mandewa ipo, lakini inayofuatia nyingine ni Kindai. Yani hizo kata mbili, hii hapo naiona pamoja na kwamba imechangamka sana, lakini pamoja na Kindai. Umeona ambapo vitu mimi kila siku najaribu kuambia viongozi wa dini, jamani, misikitini, makanisani, yaelezeni haya mambo, pia wahimizeni watu waombee. Jamani, wamaki si ndio kwa ajili ya maadili eh? Hakikisheni nini, mnaombea watu wenu mnaowaongoza, lakini pia mnawashauri. Ndugu zangu, matukio ya kata ya nani ya hapa Mandewa, nikitaka kuwaelezeni matukio ya kata, nyi wenyewe mnaishi hapa lakini hamuyajui matukio ya humu. Mimi nikitaka paka unaweza hata wewe mwenyewe ukakata tamaa na hii kata, ijapokuwa unaishi hapa. Kwa hiyo mimi
Aidha, viongozi wa dini pamoja na wadau mbalimbali nao wamewashukuru wazee hao wa kata Mandewa kwa kuliona hilo na kufungua ofisi kwa ajili ya kusimamia maadili ya Kitanzania.
Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepata dawa, maana wazee ni dawa. Kwa hiyo kuanzia serikali ya kitongoji, ya kijiji, kata, wilaya hadi taifa, ni kweli sasa kazi inaenda kufanyika kama ilivyo sawa sawa. Kwa sababu gani? Wazee ndiye wamiliki wa kila kitu. Ukisema mtoto anatokana na mzee, ukisema kiongozi anatokana na mzee. Kiongozi aliye mzuri ambaye ataiongoza serikali, ambaye ataongoza jamii, ni pale kidole cha mzee kimepita pale kikasema huyu anafaa awe kiongozi, na kweli anakuwa kiongozi. Kwa sababu gani? Yeye ndiye aliyelea na yeye ndiye anayefahamu kwamba huyu ni sahihi.
Ninyi mnakusudia myaseme. Kwa hiyo tutakuwa tuko pamoja sana wazee wangu. Na sisi tuna imani kwamba ukikamatana na wazee, kwanza sisi tumeshauriwa kwenye dini, mwalimu mwenzangu yuko hapa, sisi tunaambiwa nichomeke Kiarabu kidogo, sio mbaya. Anasema jali si mkubwa, yaani fanya utakavyofanya, kaa na watu wenye umri mkubwa, hao ndio watakuongoza njia sahihi.
Mtu anatakiwa aishi kwa kuheshimiwa na kuthaminiwa thamani yake ya utu. Kwa maana hiyo, wazee wameona mbali sana kwamba kuna makundi mengi yanaingia kwenye majaribu ya kutisha, si vijana tu, hata wazee. Unakuta kuna wazee wananyang'anywa mali zao, ukatili wa kiuchumi unafanyika, akina mama wanafukuzwa na waume zao. Kile ambacho walikitafuta pamoja basi kinaonekana si lolote kwake. Sisi kama SMAUJATA kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali wakiwepo polisi, dawati, maendeleo ya jamii, serikali za mitaa na vijiji, kata, pia TAKUKURU, tunashirikiana nao kuhakikisha jamii inatendewa haki bila kupotezwa haki ya mtu hata mmoja. Pia nishukuru hata chama wanashirikiana nasi sana kwenye ngazi zao, wanafanya kazi kuhakikisha jamii inaishi kwa kuheshimiwa.
La muhimu kulifanya kuangalia maadili, maana siku nyingi tumepata taarifa sisi kama chama kwamba kuna hichi kikundi na kazi yake kubwa ni kuangalia maadili ya sasa. Maanake huko nyuma tunaweza kusema maadili yalikuwa hayajaporomoka kwa namna hii, lakini ya sasa yameporomoka. Yawezekana sisi tulifunzwa shekhe, ukimwona mzee usimpigie mluzi, mkimbilie. Lakini sasa hivi hatuwakimbilii, tunapiga mluzi pyo, ikiwezekana mwambie njoo. Kuna wapo waisha kutana na mambo kama haya, lakini sisi tumefundwa
Kumbukwe SMAUJATA ni shujaa wa maendeleo ya jamii Tanzania inayofanya kazi kwa kushirikiana na ustawi wa maendeleo pamoja na maafisa maendeleo, jeshi la polisi na serikali kwa ujumla. Hii ni Nujumu TV1.